Kampeni kabambe ya kuwazawadia wateja iitwayo Tigo cha Wote inayoendeshwa na kampuni ya mawasiliano nchini Tigo imeendelea kuwanufaisha wateja wake, ambapo ndani ya wiki 5 sasa kampeni hiyo imeshawafikia washindi takriban 11,200. Washindi hao yumo Bi Indu Bakari Mkundi, mfanyabiashara wa nguo ambaye ni mkazi wa Goba jijini Dar es Salaam, na washindi wengine ambao wote wamepokea hundi zao makao makuu ya Tigo jijini Dar es Salaam.
Mara yangu ya kwanza kushinda pesa kesh ilikuwa siku ya Jumatano.
Ndio hiyo ambayo ulipigiwa na Tigo.
Nilipigiwa na Tigo namba 100, nilipoiona nilikuwa kwenye basi natoka kusini.
Ehe.
Naona simu inaita kwenye basi, nikabidi niangalie na ikuta namba 100.
Mhm.
Naambiwa taja majina yako matatu, nikawatajia mimi naitwa Hindu Bakari Mkundi. Na huyo aliyenipigia akaniambia hii ni namba kutoka Tigo. Akaniambia dada umeshinda. Nikamwambia nimeshinda eh. Akaniambia umeshinda milioni 1. Basi kwenye gari nilikuwa kaa chizi. Yaani hata wa pembeni yangu akaanza vipi mama, nikamwambia inatakiwa tucheze.
Eh.
Nani tucheze ni cha wote.
Eh.
Kaambia haya. Nikashukuru.
Kwanza tu nimeshinda shilingi milioni 1 ambao ni uhakika hapo, umeona. Kitu cha pili, huduma tu za Tigo, yani mteremko yani. Kwa hiyo mimi kwangu bado ni ushindi tu. Nilivyopigiwa simu, asilimia kubwa mi namba 100 isee huwa waga sipokei, maana wanaweza wakakupigia mara lakini hii juzi kati nikashangaa tu mimi mwenyewe nimeshika simu nikapokea, nilivyopokea wewe jamaa umeshinda milioni 1 ba, ilikuwa unyamwezi sana, nilikuwa full shangwe.
Eh.
Walinipigia simu wakaniambia kwamba wao ni wahudumu wa Tigo na ni mimi, wakaniuliza majina yangu na sehemu napoishi na miaka yangu, ndipo wakaniambia kwamba umejishindia pesa taslimu milioni 1.
Ulirukaruka, ulikaa, ulipagawa, ilikuwaje?
Nilifurahi sana kiukweli, kwanza sikuamini, nilimuuliza mara mbili mbili, ni mimi? Akaniambia ni kweli ni wewe. Basi nilifurahi, akaniambia siku ya Ijumaa saa 3 uje hapa makao makuu upate pesa yako. Mimi sana sana nanunua vifurushi kupitia Tigo Pesa, natumia sana Tigo Pesa kufanya miamala. Sana sana hizo ndo process ninazofanya.
Wakulima wa zao la pamba katika halmashauri ya Musoma mkoani Mara wameiomba serikali kuona namna ya kuweka viwanda vya uchakataji wa pamba ili kusaidia wakulima kunufaika na zao hilo kama malighafi hiyo itafanyiwa uchakataji hapa hapa nchini. Hayo yamebainishwa wakati wa utoaji wa elimu ya kilimo bora cha pamba kwa wananchi, ambapo imeonekana kuwa kukosekana kwa viwanda vya uchakataji wa pamba kunapelekea bei ya pamba kutokuwa na tija kwa wakulima.
Tungekuwa na viwanda vyetu hivi vikafanya kazi kama jinsi ilivyo kwa kipindi cha Mwalimu Nyerere, tungekuwa tunalinga, maana pamba yetu ingekuwa inachakatwa hapa hapa, kila kitu kinafanyika hapa hapa, kama ni viwanda vya nguo, nguo zimetengenezwa hapa hapa.
Kwanza kabisa baada ya kuwaona mimi nilikasirika sana, maana mwaka huu nimepoteza hela zangu nyingi, kwamba nimelima pamba, bei ambayo nilitegemea kupata nilikuwa nitegemea kupata labda zaidi ya ile ya mwaka jana.
Waendelee kutuletea vifaa viatilifu kwa wakati, ili kupitia elimu hii tuweze kuzalisha pia kutokana na elimu tuliyoipata pia mavuno mengi.
Marekebisho yaliyoanza kufanyika katika barabara ya Migombani iliyopo maeneo ya Mikocheni mkoani Dar es Salaam yamepongezwa na wananchi na watumiaji wa barabara hiyo ambayo imekuwa ikileta adha kubwa pindi mvua inaponyesha. Msimamizi wa ujenzi huu Bwana Andrew Holela, mbali na kuipongeza kurasa ya EATV kwa kuripoti habari hizo, amesema kuwa ukarabati wake ulisuasua kutokana na hali mbaya ya mvua na kwamba unatekelezwa kwa kasi ili umalizike ndani ya muda mfupi.
Adha tumepata kubwa sana kwa sababu barabara ilikuwa mbovu. Mvua ikinyesha magari hayapiti, barabara hatupiti. Kwa tulikuwa tunateseka. Tulikuwa tunaomba Mungu bana wapaone waje kurekebisha mazingira. Ila mpaka sasa nimepita nimeona njia iko fresh wanarekebisha. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ila mradi ulisimama kwa muda kidogo kwa sababu ya changamoto ya mvua yani. Ila sasa hizi nashukuru Mungu mradi unaendelea vizuri. Na pia niwashukuru East Africa Television kwa kufuatilia mradi kwa karibu sana.
Niseme nimpongeze sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusaidia kwa kutujengea barabara kama hii, kwa sababu jambo hili ndio tunalihitaji, na sisi kama Watanzania tunahitaji tukimwona rais wetu akitufanyia.